Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Yuko hapa makao makuu ya klabu ya Young Africans, amekuja kuchukua jezi yake. Kama ambavyo unamuona, amependa jezi ya kijani ikiwa na majina ya wachezaji ambao wamefanya vizuri kuhakikisha Young Africans inaingia kwenye hatua ya group stage baada ya miaka 25. Namuona Kennedy Musonda imeandikwa Zambia, lakini namuona Hafiz Konkoni akiwa ameandikwa Ghana, lakini naona Yao Yao, namuona Pacome Zouzoua, lakini pia namuona Djigui Diarra, Jonas Gerard Mkude Nungunungu. Mzee wa Tabora, uko vizuri?
Mimi niko vizuri ndugu yangu. Mimi niko nakusubiria wewe tumalize matangazo. Yaani hapo ulipokuwa unatangaza hapo kama tuko uwanjani. Ni jinsi gani kwamba kesho tukiingia Benjamin Mkapa, yaani hatupate hata tabu kuangalia mpira tena kule. Au kumwangalia sijui yule nani. Mimi kazi yangu mimi ni kuangalia hivi na kuja kwenye jezi na muangalia Pacome, Aziz Ki, striker hatari Mzize, sijui huko sijui Yao Yao, sijui huko Djigui. Yaani kesho sipate hata tabu mimi. Yaani alobuni jezi za Yanga. Yule mwambala anaitwa Sheling Ngoi. Yaani angekuwepo hapa makao makuu ya Yanga, ningempatia 200,000 sasa hivi hapa. Kwa sababu vitu anavyovitoa unaona ni jinsi gani kwamba ni Golden Denifu. Msimu uliopita Golden Denifu, msimu huu Golden Denifu. Tena sasa hivi kaongeza Golden Denifu, nimeenda kuzinduliwa katika anga ya kimataifa, yani kwenye ule wanasema kwamba kwenye anga zile za Interpol. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Ngoi vitu anavyovitoa hana umbambamba. Lakini sasa nikirudi kwa upande wa pili wenzetu, mimi naona wenzetu wanapost tu kwenye Facebook. Lakini sisi tuko vizuri. Hii Yanga wenzetu wakati wanajitahidi kututafuta kufikia ile rekodi tuliokuwa nayo sisi, lakini sisi tunazidi kuwatupilia mbali. Kwa sisi kama unavyoona sasa hivi tunaendelea ku bang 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 bang, yani tumetoka shisha, yani mwendo wa smart. Ila hofu yangu mimi bana ipo sehemu moja tu. Unajua kama umevaa Golden Denifu alafu unarudi mtaani umepanga nyumba unalipa 50,000. Bwana, leo ukimkuta baba mwenye nyumba kwenye kiwambaza anakwambia chumba unalipa shilingi ngapi? 50,000. Naomba sasa hivi ulipe 200,000 kila chumba. Ukiuliza kwa anakwambia huwezi kuvaa madhahabu matupu humo. Jezi hii mpaka sasa hivi nasikia itakuwa iuzwe 400,000. Lakini Yanga kwa sababu ni wastaarabu, viongozi wa makini, wanawapenda wanachama wao na mashabiki wa Yanga, kila mmoja anataka ameremete. 50,000 tu. Unaona, yani kutoka jezi 400,000 mpaka 50,000 jamani. Yanga sina roho nzuri jamani. Jezi ya laki nne unauzwa 50,000. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kama umepanga nyumba siku ya leo usipopewa notice basi tuongezewa kodi. Ila mimi uzuri kwamba mimi nipo nyumbani. Kwa hiyo nikienda kule mimi natamba tu. Sasa hivi hata mtoto wa Mudi nikimwona naweza nikamtia kwenzi. Kile tajiri nakwambia twende kituo cha polisi. Polisi wenyewe nikifika pale kiangalia Golden Denifu natoka bila tazamana mimi shehe. Na ndio maana hata sasa hivi nikienda benki sasa kwenda kuchukua mkopo, wakiangalia Golden Denifu napata mkopo bila hata barua ya mjumbe ya mwenyekiti. Yaani hata ukitaka kwenda kuoa kuna haja ya kutafuta suti. Hii unaenda kuolea shehe. Kwa mimi nilikuwa nakusubiria mimi jezi zitangazwe ziende kuuzwa. Sasa zimeshaanza kuuzwa na nimeshanunua. Hapa kinachofuata sasa, hii la jezi limeshaisha. Waliopata tukutane Benjamin Mkapa. Asiyopata angalau sababu ya kuipata. Jezi ya Yanga ikishatokaga haina umbambamba, inagombewa kama nyama.
Sawa, mzee Utopolo, Al Ahly tayari wako nchini na wameingia jana usiku, leo asubuhi wamefanya mazoezi kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Young Africans. Kwako unaenda kushuhudia mchezo wa namna gani? Mtaenda kuwafundisha kama mlivyowafundisha Simba Sports?
Wale mabwana nikiangalia kwenye mechi ambayo nimewafuatilia walivyocheza na watoto wa Mudi. Mechi ya kwanza kumbukumbu zangu walitoka sare kwenye michuano ile iliyochipuka juzi juzi hapo. Pia sare. Ikija mechi ambayo wanaenda kurudiana kule. Pia chale sare nyumbani kwake. Walivyokwenda kukutana na walikuwa ni nani Mamelodi. Kapigwa nyumbani kwake pale pale. Mechi wanaenda kucheza nyumbani kwa Mamelodi. Wameshona kijola pale. Kwa ile timu ni mbovu. Sasa nikivuta kutoka huko iliko kuileta Tanzania naifanisha na Dodoma Jiji. Utofauti ndio Dodoma Jiji leo changamka. Sasa anakwenda kukutana na mabingwa walorudi na medali za kafu, mabingwa waliomnyoa Simbilisi yake mtoto wa Mudi 5 mnala ule ambao umewafanya mtoto wa Mudi mpaka sasa anawezeka. Anakwenda kukutana na Moto Fire aka Tiba nani yule anaitwa Robert. Nani anaitwa Gamondi pira Argentina. Kwa anakwenda kukutana na watu waliotoka kujeruhiwa juzi juzi tu. Tumetoka kupigwa tatu kule. Sasa tunakwambia not street not surrender, tukutane kesho pale. Nakwambia hakuna kurudi nyuma. Na hisi wenyewe kwenye mchezo ambao tumecheza pale Algeria, wenyewe mmeshuhudia jamani. Pira nilompigia yule Algeria. Sema matokeo ndio yakawa kwao. Angalia kwenye position ili ujue kabisa mtu kapiga mpira mkubwa. Angalia kwenye position. Dakika 45 za mwanzo Yanga alimiliki mpira, position zikasoma pale.
Position 800, kipindi cha pili position ikasema 800, ukijumlisha mpaka dakika 90 na unakuisha position 1600. Anakwenda kutokea wapi siku ya kesho huyu? Nacha ni mlambe huyu. Yaani Algeria tunayafuta kwanza. Tunasema daima mbele nyuma mwiko. Tunakutana kesho Benjamin Mkapa, alafu tunakwenda kumnyoa huyu, namfuata yule Medeama namnyoa yule. Namsubiria alionipiga Jumatatu. Unajua ule msemo kwamba angalia ugongaji wako wa mawe kwenye huo mzinga wa nyuki huo, angalia ukitoka wa nyuki huo na mbio. Sasa bwana yule nimeona ana mbio. Akija hapa kilichomkuta mtoto wa Mudi, bwana F5 lazima imuhusu. Na kwenda kupiga paka mpaka alomfuga. Kama mechi ya kesho mimi nahisi wapambe watoto wa Mudi. Najua wapambe watoto wa Mudi kesho lazima washabiki wale Waarabu wale. Wakati kwao kule tayari matokeo ndio nimeyasoma kala 7, kala 6 ama kala 5 kama za kwangu. Wakati huo nakwenda tarehe hiyo hiyo mida saa 1, wakati nimeshapata matokeo kule, inatakiwa sasa watoto wa Mudi waenda kalale na maumivu waliyopata kule. Sisi huku tunaserebuka tu na mwendo wa baka baka day baka day baka day mpaka 45 za mwanzo, na hakikisha nishamlamba 5. Ile nini zile wanaita free. Nimeshamlamba free. Na kwenda mapumziko, nikirudi endelea tena kumwimbia. Utatoa utoi, pointi 3 lazima ziache Benjamin Mkapa aka Tanzania. Nikiangalia kwa upande wa mashabiki na wasi mashabiki siku ya kesho siwe na hofu. Mechi imeisha, rais wa yote Tanzania aka semaji la kafu la kujitegemea. Mechi mimi nimelala, nimeamka asubuhi nimeota ni Mwarabu kafa 5. Yaani nimelala usiku nimeota mimi. Mpemba hilo, kana sio Mwarabu, Mpemba anaoishi Uarabuni kafa 5. Sasa leo naenda kulala tena. Nikiamka unaweza kukuta zikaongezeka 2. Kwa hiyo niwaombe wanunue tiketi kwa wingi ili tujitofautishe na watoto wa Mudi. Uwanja ule unajaza mashabiki 60,000. Lakini tumeona walivyocheza na ASEC Mimosas, watoto wa Mudi. Uwanja unajaza 60,000, wameingia watu 40. Sio 40,000, watu 40. Walichokifanya waliingia na miamvuli, wakachomoka miamvuli kona, wakachomeka VIPB, wakachomeka kule, ili mradi waonekane wako kumbe sehemu nyingine ilikuwa ni miamvuli. Sasa kesho tuende tukaonyeshe ukubwa wetu. Na sisi tunataka tukitoka pale tuwe tunaimba kwamba pila wiyanga sule meliona pila winome, pila la baba mkanye mwanao, pila naenda kafia mbele sasa. Jamani meliona? Sasa kesho unakwenda na pila kifulu fombe. Watoto wa Mudi tunakwenda kupiga wakiwapokea wale Waarabu tunakwenda kupiga paka mpaka walomfuga. Mimi najua watawaunga mkono tu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga, kesho twende tukaujaze uwanja Benjamin Mkapa, tujitofautishe. Wanyama walijaa watu 40, alafu sisi unajaa ule uwanja mpaka ule uwanja na hapa jambo dogo. Kama unavyoona hamasa tulioifanya ni kubwa. Wenzetu walikuwa na hamasisha mpaka anaenda kula mapupu na bandama vingunguti, lakini watu wakaingia 40 tu. Na nashukuru chama cha CAF cha mpira miguu. Walipomwangalia ule mtoto ana mpira wakamweka saa 10. Ila mimi kwa sababu anajua mimi ndo mwenye mpira wangu duniani wakaniweka saa 1. Hata siku moja mtoto hawezi kuzurura usiku, ila baba anazurura usiku. Hata kirudi nasema baba leo nitakutafuta wewe. Nimeko pira la kesho, pira uiangasule. Yule Mpemba atoki shehe. Nimekwambia tunataka tujitofautishe kati ya watoto wa Mudi na hizi rekodi wenyewe wao wanaitafuta. Sasa na hizi wala kufukuza kivuli chao. Wataweza kukamata? Simesikia jamani CAF walichokifanya kule tena jana, jana ilikuwa juzi. Jana Rais wa Yanga Engineer Hersi kateuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Ulaya, sio Afrika, barani Ulaya, yani Ulaya kote huko kwa kina Fernandes. Bosi wao mwenyekiti ni Engineer Hersi. Kwa hiyo tunamwambia Mangungu kuanzia sasa hivi bosi wake Engineer Hersi. Kwa hiyo akitaka kuongea jambo lolote Mangungu lazima aruhusiwe na Engineer Hersi. Akiongea jambo lolote bila kuruhusiwa na engineer tunampeleka mahakamani. Kwa nini kaongea bila idhini ya Engineer Hersi? Mangungu hivi nimekutana naye siku mbili tatu hizi baada ya kutoka kwenye mchezo wa Namungo, baada alivyocheza na ASEC Mimosas alivyotoa sare pale kwenye maisha, kwenye kigoli kile cha papatu papatu penalti, maisha ni kombolela butuo kwa wenzetu kile kigoli. Hivi nimekutana na Mangungu. Mangungu ndugu zangu anapata tabu. Mangungu sasa hivi anapata tabu ndugu zanguni. Anatembea na pikipiki ya dereva boda boda. Unaweza ukasema labda ni dereva boda boda. Kumbe anakwepa mawe ya watoto wa Mudi. Mangungu anapata shida nyingi ndugu zanguni. Anatembea na helmet. Kweli jamani, watoto wa Mudi wamechanganyikiwa jamani. Jana tulikuwa Mbagala pale. Tunakumbuka watoto wa Mudi wale walimpaga yule nani anawaaminisha kwamba timu nzuri kumbe mbovu. Ahmed Ali anasema kwamba wanasema akikanyaga ardhi ile ya Mbagala kwenda kuhamasisha kwamba timu ile ni nzuri, wanampelekea mawe kifulu fumbi. Kwa tulikwenda kumwombea jana pale. Sasa kama watakuwa wamemuelewa watamsamehe, wasipomuelewa watajipigie kwa sababu ile timu ni mbovu shehe. Jamani, wanataka kushindana na Yanga. Yanga ambayo imezindua jezi za Golden Nifu Uswizi huko. Hebu angalia chapa GS. Haya jamani, angalia mdhamini mwingine huyo hapo.
Mtoto tukutane bwana uwanjani.
Tukutane Benjamin Mkapa, uone Mwarabu unavyompa zile ngumi za ambakati, lazima ukae.